Simba sasa hivi tuna miaka zaidi ya 7 hatujawahi kupewa ripoti ya mapato na matumizi ambayo iliyokaguliwa na chombo cha nje. Labda niseme tu labda nimshukuru msajili wa vyama Mheshimiwa Kyando kwa kuifanyia kazi barua yetu na kuwaandikia Simba Sports Club, japokuwa ilichelewa. Lakini kawaandikia Simba Sports Club wajibu hoja. Sasa haya mengine labda tena mkaulize. Nendeni labda mkaulize secretariat ya Simba Sports Club ikiongozwa na mwanasheria Hosea kwamba hili swala limefikia wapi. Lakini pia vile vile kabla ya kwenda huko sisi tulienda kwa mwenyekiti wa kamati ya maadili ya Simba Sports Club, na nafikiri kama yeye angeweza kulimaliza ndani kwa ndani ili leo hii lisingekuwa upo nani huko BMT.
Bwana, hii ni Like Media. Karibu sana. Mimi naitwa Lugano Israel. Niko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo. Kumbuka tunazo taarifa nyingi sana ambazo tuko nazo, lakini kikubwa leo hii nimekuja hapa kwa ajili ya kukupa kile kitu ambacho pengine ulikuwa ukifahamu. Bwana, kuna taarifa ambayo inahusu klabu ya Simba kutoka kwa msajili wa vyama nchini Tanzania anayefahamika kama Evod Eliezer Kyando ameandikia klabu ya Simba kwa maana ya uongozi wa Simba yakiwa ni mashtaka kutoka kwa mashabiki wa Simba na wanachama ambao walipeleka malalamiko kwa msajili kuhusiana na hoja tofauti tofauti ambazo walizipeleka eneo hilo. Lakini barua ya msajili wa vyama kwa maana Evod Kyando yenyewe kwa kuelekea kwa upande wa Simba inasema kwenye kichwa cha habari yahusu mashtaka ya kimaadili, uvunjifu wa katiba na utendaji mbovu wa viongozi wa Simba Sports Club kuanzia kipindi cha mwaka 2018 mpaka 2024 ambapo kuna hatarisha amani, utulivu na ustawi wa klabu na nchi kwa ujumla. Hii ndo barua ambayo kwa maana ya Evod Kyando, msajili wa vyama vya michezo nchini, aliandika kuelekea kwa upande wa Simba. Na kwa kusoma kwa haraka haraka kilichomo humu ndani, msajili aliandika hivi: ofisi ya msajili wa vyama vya michezo Tanzania nchini chini ya Baraza la Michezo la Taifa BMT, tulipokea malalamiko kutoka kwa Bwana Hussein Ali Simba, kadi namba 052 73, Jackson John Sangonge, kadi namba 00353, Chris Maganga Chitamu, kadi namba 05352, Rashidi Ali Muhammad, kadi namba 131773 na Abdulaziz Kitwana Binda, kadi namba 08811, waliojitambulisha kuwa ni wanachama wa klabu ya Simba wanao wawakilisha wanachama wenzao ambao orodha na kadi yao haikutajwa kuwasilishwa kwa maana ya malalamiko yao dhidi ya uongozi wa klabu ya Simba kama inavyoeleza katika mada hapo juu. Anaendelea kuandika, anasema baada ya kuyapitia tumeainisha malalamiko hayo na kupata hoja 10, kwa maana hoja 12 ambazo tunaona inafaa zitolewe ufafanuzi kutoka kwa klabu ya Simba klabu ya Simba kabla ya kuwajibu walalamikaji. Yameandikwa mengi sana, lakini kwa ufupi ni hayo, ni kwamba barua imetoka kwa msajili wa vyama kwenda kwa uongozi wa Simba. Sasa nimemtafuta kwa maana ya wa mchakato mzima atuambie kuhusiana na barua hii, kwa upande wao hoja zao ni zipi na nini ambacho kilifanya mpaka wakapeleka kwa maana ya hoja kwa msajili wa vyama vingi. Karibu sana, na nimekuambia hii ni Like Media na niko sasa na Ali Simba ambaye tunaenda kuzungumza, kwa maana Hussein Ali Simba kuweza kuzungumza kuhusiana na hoja zao ambazo walipeleka kwa msajili wa vyama, lakini msajili wa vyama yeye kapeleka taarifa kwa maana ya uongozi wa Simba waweze kujibu hizo hoja. Tunataka kufahamu kuhusiana na hoja ambazo wamezipeleka huko. Simba, mambo vipi?
Salama kwa lakini.
Safi, mambo yanaendaje?
Sawa, vipi hali?
Tunamshukuru Mungu.
Ndio, karibu ndugu.
Bwana, nimekutafuta ni kwa sababu ya kuwepo kwa hoja ambayo mlipeleka kwa msajili wa vyama nchini Tanzania. Hoja ambazo zilikuwa zimepelekwa huko kwa namna moja ama nyingine, unaweza kutusaidia ni hoja gani?
Nafikiri labda kabla sijajibu hili, nafikiri kwamba ni vyema walio hiyo barua sasa ulioipata, nafikiri humo yote nini yalikuwa yameandikwa. Sasa sijui kama wewe ulipata barua nusu au imekuwaje?
Ndio.
Yani hiyo barua uliopewa wewe ilikuwa barua imepewa tu maneno machache tu au imekuwaje, au barua kamili?
Ni barua kamili ambayo ilikuwa imeandikwa kuelekea upande wa Simba.
Kwa sababu kama ni kwenye barua ilikuwa ina maelezo yote. Sasa sijajua kwamba wewe hiyo barua ulipoipata ilikuwa ni nusu au ilikuwa
Ni barua kamili kutoka kwa maana ya msajili wa vyama vya michezo.
imeelezea Imeorodhesha hoja zote?
Hoja zote hazijaelezea, ndio maana nikaja hapa kwa ajili ya kutaka kupata ufafanuzi kutoka kwako Hussein Ali Simba.
Kwa sababu unajua kitu kimoja, mimi sasa hivi nitashindwa kutoa sana ufafanuzi kwa sababu hiyo barua ina kurasa ngapi kwanza uliopewa uliokuwa nayo wewe?
Ina Barua ni nilichokikuta ni kile ambacho kimeandikwa kutoka kwa msajili kwenda kupeleka kwa upande wa Simba, kuwataka wajibu hoja ambazo wanazo wao kule.
kurasa ngapi? Sawa, sasa ngoja kitu kimoja. Hiyo barua unajua ina kurasa 7.
Okay.
Ila wewe hapa umesoma ukurasa mmoja.
Ndio.
Sasa nafikiri sijui kama itakuwa ni vizuri zaidi mimi hapa kuielezea yote. Kwa sababu hiyo barua walioandikiwa ni Simba Sports Club.
Ndio.
Kutoka wameandikiwa na msajili wa vyama Bwana Kiando. Kwa hiyo Simba nafikiri wao ndio wangekuwa na majibu kamili. Sisi tuliandika barua ya malalamiko kwenda BMT, yani Baraza la Michezo, yani kwa msajili, yani Baraza la Michezo kupitia kwa msajili. Tuliandika toka mwezi wa 4, tarehe 3 mwezi wa 4.
Ndio.
Mwaka 2024. Na lakini na kufika tarehe baada hapo kwamba pia na wao pia walituambia pia tuandike barua kwenda Simba Sports Club.
Ndio.
Kwenye kamati za maadili, na tulifanya hivyo tokea tarehe 4 mwezi wa 6.
Nyie mliandika mwezi wa ngapi?
Kuna barua mbili tumeandika. Barua ya kwanza tuliandika kwa msajili wa vyama Bwana Kiando tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2024.
Maana ilikuwa ni baada ya mkutano wa Simba.
Baada ya mkutano wa Simba. Lakini wakati huo huo hapo tena kuna barua nyingine ambayo tuliandika kwenda kwa kamati ya maadili ya Simba Sports Club. Kama vile kwa vyombo vya ndani kama wao wanaweza pengine labda kulimaliza ili swala ndani.
Lakini hiyo ilikuwa ni mara baada ya kuwa kwa msajili sasa, baada Okay.
kwenda kwa msajili. Kwa sababu tukaona kwamba lazima tuanze, lazima tupeleke ndani, sio kesho kwetu tukaulizwa je kama labda mlifanya hivi afu ikaonekana sisi hatukuingia ndani. Kwa hiyo ndani tumepeleka na nje lakini pia kwa msajili pia tumelipeleka. Lakini kufika mwezi wa tarehe 4 mwezi huu wa 9 ndio msajili aliwaandikia Simba Sports Club kuwataka wajibu hoja zetu.
Okay.
Katika hiyo maandishi walioandikia, nakala ndio imekuja kwetu sisi wanachama.
Okay.
Nafikiri nakala iko na wanachama, nakala iko TFF, nakala ipo sehemu nyingine.
Ndio.
Sasa sijajua wewe hiyo nakala yako labda uliipata wapi katika sehemu hizo. Na unajua mimi hilo swala lipo BMT, liko TFF, liko na kama sehemu tatu hivi, kama sehemu nne hivi.
Na upande wa Simba.
Na upande wa Simba.
Sawa, yani mimi kuna sehemu nimepata sasa ni kutokana na zile hoja ambazo nyie mlikuwa mmeraise. Kwa maana ya kuna hoja ya kutokukaguliwa kwa hesabu za Simba. Hili limenistua sana kwa sababu nakumbuka hata kwenye mkutano wa Simba kulikuwa na ilizungumzwa kwamba Simba ametumia kiasi fulani, wamepata kiasi gani, makadirio ni kiasi gani cha msimu ujao. Hiyo hoja yenu ikoje sasa? Tuanze na hilo kwanza.
Labda niseme kitu kimoja. Mimi sitotoa maelezo sana mimi kwa sababu maelezo mengi sana inatakiwa kwa sasa hivi watoe Simba Sports Club kwa sababu wao ndio walioandikiwa barua na msajili. Mimi nilipaswa kutoa maelezo zaidi pale kabla kwa sababu kipindi kile ilikuwa msajili, yani ilikuwa kwamba sisi ndio tulimwandikia msajili malalamiko yetu. Kwa Kwa hiyo mimi labda tu nigusie tu baadhi ya hoja zetu, lakini majibu yake wanayo Simba Sports Club. Mimi katika vitu ambavyo tulivyolalamikia ni ripoti ya mapato na matumizi. Simba sasa hivi tuna miaka zaidi ya 7 hatujawahi kupewa ripoti ya mapato na matumizi ambayo iliyokaguliwa na chombo cha nje.
Miaka 7 maana yake kuanzia 2018 au?
Kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka 2024.
Okay.
Hakuna taarifa ambayo ya mapato matumizi iliyokaguliwa. Huwa tu anakuja pale mhasibu wa Simba anasoma tu kwamba mwaka huu tumepata kiasi hichi, tumetumia hivi, lakini hakuna taarifa yoyote sahihi ambayo kikatiba ya Simba Sports Club, lakini sio katiba tu ya Simba Sports Club, hata sheria za BMT zinahitaji kwamba hivi vilabu vio vinafanya nini? Vio Vinakagua mahesabu na vio vinatoa ripoti kwa wanachama wake.
Kagua mahesabu. Sasa ile ripoti ya kwenye mkutano haitoshi, yani mpaka labda kwenye makaratasi ndio muone au nini ambacho mlikuwa mnakitaka sana.
Lazima tuone kwamba kiasi gani kimeingia, kiasi gani kimetoka, kimetumikaje. Sasa mfano mimi tu nikutolee mfano. Leo hii tunaambiwa kwamba bilioni 20 zimetoka. Mtu mwingine anakwambia, viongozi hao anakwambia bilioni 20 haijatoka. Na viongozi hao wengine leo anakwambia imetoka, kesho kutwa anakwambia hamna. Au kiongozi huyo anakwambia imetoka bilioni 20, mwingine anakwambia hamna. Leo mwekezaji anakwambia mimi nimetoa bilioni 80, kesho kutwa anakwambia nimetoa bilioni 50. Viongozi wengine wanakwambia hatoi, wengine wanakwambia anatoa. Lakini kama kungekuwa tunapewa ripoti ya mapato na matumizi ya mwaka yaliyokaguliwa na malumbano haya yote, pasingekuwa na mkanganyiko. Maana yake wangekuwa wanatuletea ile ripoti, akishota ripoti sisi tunasoma, tukishagundua pale, ina maana hicho ndicho tunachokitambua. Hakitokea mtu mwingine akisema bwana fulani hajatoa hela, tungeweza kumhoji yeye vizuri, unaona, tungemwona kama huyu muongo. Na huyu akisema bwana mimi bwana nimetoa hela ambayo huku haipo, tungemwambia yeye muongo. Lakini sasa leo hii tunashindwa kusema lolote na hatujui tuko mbele au nyuma. Sasa labda nikuulize mwandishi, je, kama unaona ile inatosha mhasibu juu tu kuja pale kutusomea, labda nikuulize wewe, ushawahi kuona ripoti yoyote kwamba imezungumzia bilioni 20 iko sehemu gani, kwenye akaunti gani na imetumikaje?
Na hiyo unazungumzia kuhusiana na kukaguliwa kwa mahesabu, hajakaguliwa na ripoti hamjapata, manake mkaguzi wa ndani au mkaguzi wa nje?
Sisi katiba ya Simba Sports Club, lakini pia sheria za BMT zinataka chombo kinachotambulika na serikali ndio ikague yani ndio ikague mahesabu kwa hivi vilabu, sio Simba tu, vilabu vyote inatakiwa ifanywe hivyo. Na ndio maana namshukuru Bwana Kiando sasa hivi ameliona hilo. Msajili wa vyama ameamua kuandikia vilabu vyote kuvitaka vipeleke ripoti ambayo na matumizi ya miaka 5. Nampongeza sana kwenye hili, lakini kwetu sisi sio miaka 5, kwetu sisi ni miaka 7, kwa sababu tunataka toka 2018 mpaka mwaka 2024.
Hii hoja ya kusema uongozi unafanya kazi nje ya muda kwa miaka 4, hii na nini ndani yake? Mbona kama sijaelewa?
Hilo swala la nje ya muda inamaanisha vipi? Uchaguzi mwaka jana ulichelewa. Yaani kwamba ilibidi uchaguzi ufanyike mwaka jana mwezi wa 8. Lakini uchaguzi ukaja kufanyika mwaka huu.
Okay.
Mwezi wa pili, mwezi wa kwanza nafikiri au mwezi wa pili. Kwa hiyo kuna muda ule ambao uliongezeka pale, walipaswa waje kutuomba wanachama kwamba bana tumechelewa kufanya uchaguzi, kwa hiyo tunaombeni mtusogezee muda ili tuweze kujipanga, lakini hawakufanya hivyo.
Okay.
Nami.
Lakini hiyo ina nguvu sana kwamba pengine msimu huu wakirekebisha sasa hivi wametangaza mkutano mkuu, kutakuwa na shida.
Shida ni moja, umeshavunja katiba. Kwa nini uvunje katiba? Na unapovunja katiba sheria inasema iko wazi. Wewe huo ni ukosefu wa maadili. Ukosefu wa maadili basi kuna adhabu zake ambayo ikiwemo ni kusimamishwa wanachama ndani ya miaka 3, ikiwemo kulipwa faini, naona hiyo, ikiwepo kufutiwa wanachama. Kwa hiyo hiyo sheria ziko wazi.
Lakini kama kulikuwa mambo masuala mazima la utendaji mengine kwa ajili ya Simba, kwa ajili ya manufaa ya Simba, kusogeza mbele, kwani kuna shida?
Ndio katiba sasa ifuatwe, kwa sababu unapovunja katiba maana yake hapo hapo nini hakuna maslahi ya Simba. Ni maslahi ya mtu binafsi. Kwa sababu maslahi yote ya Simba Sports Club yanatokana na ufuatwaji nini wa katiba. Kama wewe kama ufuati katiba, hapo hamna maslahi ya Simba. Ndio.
Na hii hoja ya kuanzisha secretariat ya muundo wa ajira ya Simba Sports Club, hiyo nao mlipeleka kama hoja, ufafanuzi wake ukoje?
Ufafanuzi wake ni hivi, unajua Simba inatakiwa iwe na secretariat mbili. Kuna Simba Sports Club Company ambayo ndio ile bodi yani pamoja, ambayo ile secretariat yake ambayo ndio ipo chini ya CEO yule ambayo kama sasa hivi huyu ni mgeni lakini ina mwanasheria wake, ina msemaji wake, akina Ahmed Ali. Kwa hiyo wale wa, lakini tunatakiwa pia kuwe na secretariat nyingine ambayo ni ya Simba Sports Club. Maana tunatofautisha hapo, kuna Simba Sports Club Company alafu kuna Simba Sports Club ambayo Simba Sports Club ni ile ambayo inayochaguliwa na ya wanachama tu, yani ile yani upande mmoja ambayo viongozi wake ni wale ambao waliochaguliwa na wanachama. Sasa wale wanatakiwa nao pia wawe na CEO wao, wawe na mkurugenzi wa wanachama, wawe na msemaji wao, wawe na mweka hazina wao. Umeona hiyo?
Na katiba ndio inataka hivyo.
Yani ndio nataka hivyo. Kwa hiyo lazima kuwe na, lakini sasa leo hii Simba Sports Club hatuna CEO, hatuna msemaji, hatuna mweka hazina. Kwa hiyo sekretari yote yote kamili haipo, hata mtu mmoja hamna, na hata ofisi hatuna. Wewe nikikuuliza ofisi za Simba unazoea ziko wapi?
Si ziko Masaki au?
Masaki ile pale ni ofisi za Simba Sports Club Company Limited. Unaona? Na sio ya Simba Sports
Kwa maana Simba nyie mlichobahatika kuwa nacho ni mwenyekiti tu Mangungu na wajumbe mliowachagua
wake sasa, lakini sekretariat haipo.
Kwa nao watakiwa na vikao vyao, baadaye ndo wanaenda kuungana na wengine.
Wawe na vikao vyao, wawe na mahesabu yao na kipato chao, mgao wao wanaopata ni kiasi gani na wanaotumiaje, lazima tujue. Lakini leo hii hakuna. Kwa hiyo Simba Sports Club imeenda kumezwa na Simba Sports Club Company. Kwa hiyo shughuli za Simba Sports Club zote zinaenda kuongozwa, zinafanywa Simba Sports Club Company, na wao viongozi wapo wameridhia hilo. Leo hii hata kama tukiwa tuna shida sisi na mwenyekiti, tukiwa na shida na kiongozi wote wa Simba, lazima yani ofisi hamna, pa kumpata ni wapi? Kwa hiyo uende Masaki, ukienda Masaki kule sio ofisi za Simba Zile kule Simba ni ofisi za Simba Sports Club Company Limited.
Sio ofisi za Simba. Kuna hoja ambayo Simba washaifanyia kazi, hoja ya kumwajiri mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Hii nao ni hoja au hii inatakiwa kuiondoa? Pengine mlipeka kabla hajafanya hicho, hii hatua hajaifikia.
Hatuwezi kuiondoa hiyo. Kwanza kashatangazwa. Kashatangazwa.
Kuna mchakato ulikuwa unaendelea.
Mchakato, lakini sio kutangazwa. Lakini hata kama angetangazwa ilikuwa bado, kwa sababu wameshachelewa kwenye hili. Ni sahihi kutangaza kwa sababu tunamhitaji huyo mtu, lakini kwamba kutuambia kwamba kusema kwamba kwa kuwa wao wameshatangaza basi hoja iwe kwamba imekufa, hapana. Hoja hapa ni kuvunja katiba. Katiba ulishavunja. Naona kosa la kimaadili bado liko pale pale kwamba wamekaa zaidi ya miaka 5 hakuna mkurugenzi wa wanachama. Hilo ni Ehe, na katiba inahitaji lazima Simba Sports Club iwe na mkurugenzi wa wanachama kwa sababu yeye ndio kiunganishi wa nini?
Katiba inamtaka wepo lazima.
Wa Simba Sports Club pamoja na Simba Sports Club Company.
Na hii ya kupeleka nyaraka za wanachama hii nao umekaje? Yaani nyaraka za mkutano mkuu. Hii nayo ni hoja ya ambayo mnaisimamia, nayo ina ufafanuzi gani?
Tena hiyo nikwambie, nyaraka hizo, hiyo swala na muhimu, na hata sasa hivi na kesho kutwa tarehe 6 kuna mkutano.
Ndio.
Lakini mpaka leo hatujapewa nyaraka. Inatakiwa ndani ya wiki moja tupewe nyaraka.
Mkutano huu ambao unafanyika tarehe 6 bado nyaraka hamjapata.
Mpaka leo.
Kikatiba inataka mpewe nyaraka mapema.
Wiki moja kabla. Lakini mpaka leo nimeuliza tawini kwangu, vipi mmepewa nani? Kiongozi wa tawi nimemuuliza vipi umepewa nyaraka, anasema bado. Ambayo hiyo tena ni kosa tena, wanaendelea tena kuvunja katiba. Wanatakiwa wao watupe nyaraka mapema tuweze kuzisoma Tuweze kujiandaa na mkutano mkuu. Lakini mpaka leo hii hakuna kilichofanyika.
Kuna hoja inasema mkurugenzi anafanya kazi kinyume, na hii imepelekea kutokana na kutokuwepo kwa mkurugenzi wa wanachama na mashabiki.
Yaani kwamba kutokuwa na mkurugenzi wa wanachama, kwanza zile kazi za mkurugenzi wa wanachama ni nini? Kazi za mkurugenzi wa wanachama maana kwanza ni kuwaunganisha wanachama, ni kusimamia na kuratibu mambo yote ya wanachama. Lakini mpaka hivi leo sisi hatuna, hata kama tukiwa na jambo letu hakuna wa kumpelekea, kwa sababu yeye ndio anatakiwa afanye hivi. Leo watu wana shida kuwa na wana shida kuwa labda na kadi mfano za wanachama au kadi labda hata za ushabiki au wana jambo lolote lile, yeye ndio kazi yake hizo. Lakini mpaka sasa hivi tunashindwa mtu wa kumpelekea taarifa hizo. Kwa sababu nini? Hatuna huyo mtu.
Na pia mikutano ya Simba maana yake itakiwa iandaliwe na mkutano na mkurugenzi wa wanachama.
Mkurugenzi wa wanachama, mfano taarifa unaona hizi sasa hivi tunakwenda kwa mkutano mkuu. Mkurugenzi wa wanachama ndio kazi yake kuratibu huyu mkutano mkuu, kuratibu na mambo yote haya, lakini hatuna.
Maana yake ni nje ya sheria na katiba yenyewe ya Simba.
Hiyo ni kuvunja hapo imevunjwa katiba ya Simba Sports Club, lakini wakati huo huo tunakuja pale pale. Uvunjaji wa katiba ni ukosefu wa maadili.
Umeandika pia kuhusiana na kuvunja kanuni za BMT za mwaka 1999 ambao zilirekebishwa. Pengine umevunja nini kwenye baraza la michezo BMT? Ni kanuni gani ambayo imevunjwa?
Unajua BMT wao pia walipaswa wapelekewe ripoti ya mapato matumizi kila mwaka. Na vyombo vyote, sio Simba tu, vyombo vyote vipeleke taarifa ya mapato na matumizi BMT. Yaani kupitia kwa msajili wa vyama. Lakini swala alifanyiki. Na hapa tumemkumbusha tu msajili kwamba pamoja sisi tunadai Paswa wewe mwenyewe ndio uhoji.
itakiwa na wewe upokee. Okay.
Umeelewa? Na ili swala tuangalie kitu kimoja. Huwa katika mikutano mikuu ya vilabu huwa wanakuja wawakilishi kutoka serikalini, kutoka BMT, kupitia msajili na msajili mwenyewe, lakini kutoka baraza la michezo na kutoka wizara ya michezo, lakini pia kutoka TFF. Sasa swali la kujiuliza, hawa huwa wanakuja tu kuangalia, kushuhudia tu, yani ile kupoteza muda, au wanakuja kukagua kwamba kama pale yanafanyika sahihi yanayofanyika, kwa sababu haya yote haya tuliyolalamikia hayafanyiki, nani huaga hayafanyiki. Sasa unajiuliza walikuwa hawayaoni? Sasa kama walikuwa hawayaoni, leo tumewakumbusha, lakini tunawaambiaje? Mkutano mkuu ni kesho kutwa. Tunawaomba sasa wawe makini, waangalie, je, vitakavyofanyika kwenye mkutano mkuu ni sahihi? Kwa sababu sisi kama hivi leo nasema nyaraka tujapewa, utakuta watu pale hawajapewa nani, hakuna mtu aliyosoma pale mkaguzi kutoka nje aliyosoma ripoti ya mapato na matumizi, hamna. Wao wanaona anakuja tu mhasibu wa Simba anasoma, wao wanaona.
Lakini wakitoa siku mbili tatu kabla ya mkutano, kwani kuna ubaya? Si wanachama mnaweza mkasoma kwa wakati huo, au katiba na sheria zinasemaje?
Katiba sishasema kwamba wiki moja. Katiba ishasema wiki moja.
Kwa hiyo kama wiki moja haijatolewa, maana yake mkutano hutaki kuwepo?
Utakuwepo, lakini kwamba katiba ilivunjwa. Nani mkutano utakuwepo. Kwamba hiyo haiwezi kwamba kuharamisha mkutano. Isipokuwa hapo kutakachokuja kutokea kutakuwa na hali nini na uvunjifu wa katiba.
Kwa hiyo mpo kwa kama mnailinda katiba, lakini kwenye swala la TFF nao ambao wanasema wameshindwa, kwa maana anasema kwa maana kuna kosa la kutokufuata mwongozo na katiba TFF kuhusu wanachama.
Kuhusu wanachama.
Kuhusu wanachama.
Ndio maana ndani na
manake Simba hawajafuata mwongozo wa TFF kuhusu wanachama. Huo mwongozo unasemaje wa TFF?
Sasa mwongozo ndio ikuwepo kwamba sisi kupewa taarifa zote za nini za klabu kwenye mkutano mkuu, lakini pia kufuata katiba, kwa sababu hizi katiba zote zimetengenezwa hizi zinaendana pamoja na TFF, zinaendana pamoja na serikali.
Yani BMT. Sasa kama kuna uvunjifu hapo na wao wapo, inakuwaje leo mkutano mkuu leo umechelewa? Wao TFF wanaona? Si ndio hivyo?
Na TFF wanakuwa na jukumu gani sasa kama Wanaweza kuwakumbusha au wanatakiwa kufanya nini?
Wanafanya nini? Ikiwezekana hata yani kuadhibu. Sasa leo kama watu mambo yanafanyika alafu wao wamekaa kimya, maana yake ni nini?
Sawa, hizi ni hoja ambazo mliziweka na majina yenu yalikuwa yamewekwa hapa. Ni Hussein Ali Simba ambaye ni mratibu ambaye ni wewe, lakini kuna Rehema Peter Mjindo na alikuwepo hapa, Rashid Ali Muhammad ambaye naye amehusika ametia saini, kuna Abdulaziz Kitwana Binda na Julius Kazimili Kusekwa ambao wote hawa ndio ambao mliratibu. Vipi kuhusiana na wanachama wengine? Tumeona kwenye taarifa ya msajili anasema mkuweka ile koramu ya wanachama ambao walioorodhesha kukubaliana na hoja zenu. Hoja zenu ziko wapi? Za wanachama wale ambao walisaini kama labda 1000 ngapi kana na kauli zinasemaje?
Hizo tunazo ambao wao wako tayari kwa ajili ya ambao wako nyuma yetu.
Kwa nini hamkupeleka kwa msajili?
Hakuna haja, hata kama ningeandika mimi peke yangu ilikuwa inatosha.
Kwa sababu msajili hapa kwenye barua yake anasema kwamba hamkupeleka.
Akihitaji atapelekewa, ni sisi hapa
na wanachama wote wamesaini.
Na hiyo haina nini? Haina idadi. Wao 20, 30, 50, lakini waliojisajili ni wengi tu. Lakini sasa hakuna haja yote nini kuwaorodhesha kwa muda huu.
Lakini Hussein Ali Simba, wewe kama mratibu wa swala hili, limeibuka sasa hivi ili swala la Simba na kupelekewa barua na msajili Eliud Kiando, wewe umefurahishwa nayo? Kwa sababu Simba sasa hivi anafanya vizuri, uone kama inaweza kwenda kuivuruga timu?
Hapana, kwa sababu hizi hoja hazichezi mpira. Hizi hoja haulizwi mchezaji utasema kwamba yaba zitamchanganya. Hapana, haziwahusu. Ila isipokuwa tu nachoshangaa sababu hii barua ni nini ya siku nyingi. Hii barua imeandikwa tarehe 8 kuandikiwa Simba Sports Club ambayo imetoka kwa msajili kwenda tarehe 4 Tarehe 4 mwezi wa 9.
mwezi wa 4. Wa 9.
Kutoka kwa msajili kuelekea Simba Sports Club.
Ndio. Na nyie mliandika lini?
Mimi nimepewa tarehe 8. Sisi hapa tumeandika tokea tarehe 4 mwezi wa tarehe 3 mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Kwa hiyo muda mrefu sana hapa katikati.
Imekaa muda mrefu kabisa. Na wala hakuna kuvuja kokote, haijavuja hiyo. Lakini nashangaa tu leo waandishi wa habari mnaanza kunipigia kuniulizia hilo, wengine wananitumia mbona kuna taarifa hii hapa. Imevuja, inaonekana kwa karatasi moja ya mbele imevuja. Ndio maana nikasema hizi kurasa ziko 7. Lakini ukurasa mmoja ndio umevuja na sijui ni nani aliyovuja, kwa sababu hili swala limeenda sehemu nyingi. Na kwenye wanachama wenzangu ambao sisi tuliopeleka malalamiko, hakuna mwanachama ambayo niliompatia hii. Mimi ninayo barua yote, lakini hakuna mwanachama yote ambayo nilompa, hata wale ambao tuliopeleka mashtaka hata kuisoma hawajaisoma hii.
nao Kwa nini umewaficha?
Hapana, sijawaficha, nimewaambia tu, nimewapigia simu, kuna 1 2 3 barua imeshatoka sehemu fulani, sawa nitawaita, lakini bado sijawaita. Umeelewa hiyo? Lakini kinachonishangaza kuanzia jana jioni ndio naanza kupewa taarifa kwamba bana kuna taarifa imevuja.
Kwa unafikiri taarifa itakuwa imevuja kutoka Baraza la Michezo Simba au TFF ambako ndiko ambako kulipelekwa nakala?
Sijajua ni wapi kwa kweli, itakuwa sasa nitakuwa nakosea. Ndio maana hata wewe hapa nimekuuliza hii nakala umeitoa wapi?
Mimi kama mwandishi wa habari na vyanzo vingi sana.
Sasa unasema una vyanzo vingi? Wewe sema umeitoa wapi?
Kama mwandishi wa habari vyanzo ni vingi, unaweza ukaokota hata karatasi barabarani tu likadondoka, ukaokota ukalisoma ukaona kuna hoja. Sasa hebu tuambie, kwa kipindi hiki ambacho Simba anafanya vizuri, bila shaka mwenyewe unafurahishwa na Simba inafanya vizuri.
Nafurahisha sana tu. Nafanya unajua nini? Kwanza ninavyoshukuru sasa hivi. Simba sasa hivi kidogo imebadilika kwenye uchezaji. Siwezi kama nikasema tumesajili wachezaji wazuri sana. Hapana. Isipokuwa timu inacheza kitimu. Wanacheza kwa pamoja. Wanapanda wote, wanashuka yote, wanajitoa. Unaelewa? Na ndio maana sasa hivi hata Simba wakati inashambuliwa unaona kabisa kwa kuwa wote wanarudi kwa pamoja, hata zile gepo za kupenya Kuweza kwenda kuona lango inakuwa kidogo ni mtihani. Kwenye hilo nawapongeza sana wachezaji, lakini pia nawapongeza pia kamati nini ya usajili waliosajili.
Bila shaka hata uongozi unaopongeza.
Naupongeza kwenye hili kwa usajili huu. Na kabisa hiyo ni nani, japokuwa kuna mapungufu machache, yani mapungufu hiyo ni kawaida.
Sasa wakati unazungumza hilo, hujaona haja pengine ya kwenda kuzungumza na kwa maana ya msajili ukasema bwana, kwa sababu timu inafanya vizuri, basi tunaomba tukae na viongozi warekebishe baadhi ya mambo, kwa sababu unaweza ukaivuruga timu wakati iko katika rhythm nzuri, baadaye viongozi wakaanza kuangalia sana yale ambayo kaandika kwa maana ya msajili, mwisho siku ukakuta kwenye upande wa timu huko mambo yakawa magumu zaidi, kwa sababu kama katiba haikukaa sawa sawa, mambo ya ukaguzi haijakaguliwa, vikao vinaweza kaa vingi, lakini Simba ikashindwa kufanya vizuri kwa sababu ya hali ilivyo sasa hivi.
Usajili umeanza lini? Usajili umeanza lini? Umefanyika lini?
Toka mwezi wa 8 huko, mwezi wa 7 8 huko.
Hiyo barua hiyo ni ya tarehe 4 mwezi, yani ni ya tarehe 3 mwezi wa 4. Sasa uone kwamba zilianza hizo hoja ndio ikaja usajili. Sasa uone inawezekana kwamba uone kwamba malalamiko yetu tunapofuatilia uongozi, uone kwamba ndio sababu ya wao kufanya vizuri.
Kwa kumbe hili swala linaonekana likawa ni sababu ya kwenda kufanya vizuri kwa Simba.
Yaani wao kwa sasa hivi wanajitahidi kufanya kila hali timu ifanye vizuri, wasajili vizuri, timu ifanye vizuri, ili mradi kuepusha nini? Migogoro.
Huoni kama kuna baadhi ya wanachama ataona kama nyinyi ni wavurugaji, kwa sababu kipindi hiki kila mwanachama ana furaha na Simba, lakini hili linaibuka majina yenu yanatajwa ambao mmesaini kabisa kupeleka malalamiko kwa msajili, licha ya kwamba malalamiko yenu yalikuwa ni ya muda mrefu, lakini inaweza kaonekana sasa hivi unataka kuivuruga Simba.
Kwa kweli swala ni ya siku nyingi, na wao viongozi wameweza kufanya usajili na kuendesha timu vizuri tokea nini wakati hili swala limeshaanza. Hii swala sio la leo, hii swala la siku nyingi. Kwa hiyo sisi hapa tunachokifanya sasa hivi tunatafuta kitu bora. Unaona eh? Haiwezekani leo unasema kwa sababu timu inashinda tuache. Swali na kuuliza, haya tukaja hapo mbele mechi mbili tatu hapa tukafanya vibaya, mtafanyaje? Na sisi hatupambani kwa sababu eti timu hapa leo inashinda au timu leo inafanya vibaya. Hapana. Sisi tunadili na vile vitu vyote vibovu ndani ya Simba. Tunataka Simba iongozwe kwa msingi wa katiba na sheria tulizojiwekea,
na Simba iwe imara zaidi,
na Simba iwe imara zaidi, iwe na nguvu zaidi. Umeona hiyo, ikiwezekana kuliko timu yoyote hapa Tanzania au hapa Afrika Mashariki na Kati. Ndio.
Neno la mwisho pengine, asante kwa kile ambacho umetuambia. Neno la mwisho ambalo naenda kuambia uongozi wa Simba sasa kwa ajili ya huu mchakato, hebu waambie, lakini pia kama una neno kwa msajili pia unaweza kuambia, TFF pia unaweza kuambia. Tumalize
kuhusu mchakato. Unajua nikwambie, hili swala sasa hivi mimi aliko mikononi, alipo kwetu. Na kulisemea sana mimi itakuwa ni ngumu. Ndio maana nikasemaje, mimi tu labda niseme tu labda nimshukuru msajili wa vyama Mheshimiwa Kyando kwa kuifanyia kazi barua yetu na kuwaandikia Simba Sports Club, japokuwa ilichelewa. Lakini kawaandikia Simba Sports Club wajibu hoja. Sasa haya mengine labda tena mkaulize. Nendeni labda mkaulize sekretarieti ya Simba Sports Club ikiongozwa na mwanasheria Hosea kwamba hili swala limefikia wapi. Lakini pia vile vile kabla ya kwenda huko sisi tulienda kwa mwenyekiti wa kamati ya maadili ya Simba Sports Club, na nafikiri kama yeye angeweza kulimaliza ndani kwa ndani ili leo hii lisingekuwa upo nani huko BMT. Leo tungemaliza wenyewe kwa wenyewe ndani, tungeamaliza, tungeenda BMT bana, sisi kule ndani tushamalizana.
Kwa hiyo kiburi chao ndo kinawafikisha hapa.
Kiburi chao, kwa sababu wao hawataki ili swala lisemwe, hawataki kulifanyia kazi, na ndio maana tumewapelekea barua ya kwanza kuwalalamikia ndani ya Simba yenyewe, wameamua kuyakalia malalamiko. Hawajampelekea mwenyekiti wa kamati ya maadili. Lakini mwenyekiti wa kamati ya maadili pia Bwana Charles Kenyela, mimi mwenyewe nimempelekea, nimemtumia kwa kutumia njia ya WhatsApp na nimempelekea mkononi hivi barua hii hapa. Lakini naye kafanya nini?
Amekaa kimya.
Amekaa kimya. Sasa huku ukisikia kwamba migogoro, kukuza migogoro ndio huku.
Nasema Simba wenyewe viongozi ndio wanaekuza migogoro. Kama mimi nimekuletea malalamiko ndani kwa ndani wenyewe, kwa nini tusikae ndani tukayamaliza wenyewe? Lakini wao dharau zao ndio hii sasa inatupelekea sisi tunaenda mbele. Na tunasikiliza tu hapo, tunampa muda bwana Kiando, tunamshukuru Mungu amefanyia kazi. Tukiona tena bado nani, basi tutaendelea mbele zaidi.
Hivi Hussein Ali Simba wakisema wanakufananisha wewe na Magoma wa Yanga kwa upande wa Simba, kuna mtu alisha kufananisha? Maana ni mtu ambaye uko kwenye harakati sana. Hii inakwaje?
Kwanza Magoma mimi simjui. Mimi namuona tu mzee tu ambaye anavaa kikofia upande mmoja huko basi. Kwa hiyo wao ni wao na mimi na mimi. Mimi sienda mahakamani, yeye kaenda mahakamani. Sasa sijui labda
Lakini kwenye harakati hizi za kupambana na uongozi wa Simba na Yanga, Magoma na wewe kama mnafanana fanana harakati hizi.
Unajua nikwambie, hakuna mjinga mjinga ambaye anaweza kuhoji jambo. Ukiona mtu anahoji jambo, unajua huyo nini anaelewa. Na ni muelewa na ni mjanja. Kwa hiyo mimi ukinifananisha naye sijui kama naye yupo hivyo, lakini mimi ninachosema hivi, mimi sifanani naye. Mimi ni mimi, Hussein Simba kama Hussein Simba, na tupo wanachama wa Simba wenyewe kama kwa wenyewe ambao sisi hatutaki ubabaishaji. Sasa mimi nasema Magoma huko bana, mimi kumsemea mimi ngumu kwa kweli. Mimi ngumu.
Ujifananishi na Magoma.
Siwezi kufananisha naye huko. Yeye ni yeye na sisi ni sisi. Na ndio maana hata njia zotupia yeye ni zake na sisi ni zetu. Hakuna mtu ambaye na hata uongeaji wetu hatufanani.
Na sasa hebu tuambie madhara ya Simba endapo kama watashindwa kujieleza hili, nini kinatokea kwa Simba?
Kanuni ziko wazi sasa, ndio wao wenyewe sasa hapo, labda niseme hapa, nisimsemee sana Mheshimiwa Kiando hapo, msajili wa vyama, lakini niseme kwamba sheria ziko wazi. Kwenye uvunjaji wa katiba ni ukosefu wa maadili, basi ikiwemo ni kusomeshwa wanachama ndani ya miaka 3, kufukuzwa Waliohusika.
Waliohusika. Nani, mwenyekiti au hata watu wengine?
Mwenyekiti, nasema kwamba uongozi wote ambao ulikuwepo ndani ya muda huo, ndani ya muda huo miaka 8, wote waliokuwepo waadhibiwe kwa mujibu wa sheria.
Sasa Simba itaongozwa na nani akiondolewa mwenyekiti na wajumbe wengine na nini? Itakuwaje?
Secretariat sipo. Secretariat ipo na watafanya uchaguzi, tutachagua viongozi wengine.
Na wewe unaweza ukaingia kwenye uongozi ukachaguliwa?
Siyasema hilo swala.
Bwana, nilikuwa nazungumza na Hussein Ali Simba. Huyu ni mwanachama wa klabu ya Simba ambaye pamoja na wenzake aliweza kuandika barua kwa msajili, lakini pia kuwa na harakati za kuona zile haki ambazo wao kama wanachama wanazipata kutoka ndani ya klabu ya Simba. Iliandikwa muda mrefu, lakini tarehe 4 ya mwezi wa 9 ndipo msajili akaandika barua kuelekea kwenye klabu ya Simba, na mwisho siku viongozi wa Simba wanasubiriwa kwa ajili ya kuweza kuandika kujibu zile hoja ambazo zimewekwa humu. Kuna baadhi ya hoja ambazo tumezitaja, bila shaka utakuwa umezipitia na kuzifahamu. Mimi naitwa Lugano Israel, nilikuwa na Hussein Ali Simba, mwanachama wa klabu ya Simba, mwanaharakati ambaye analishughulikia hili swala kuhakikisha kwamba Simba iende kule ambako yeye anaona. Pengine watu wengine wanaweza kuwa na mitazamo tofauti, lakini tumeweza kuzungumza mengi sana. Mwisho wa siku ndo hayo. Subscribe channel hii uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni exclusive story ambayo nimepata kuzungumza naye mara baada ya kutoka taarifa kwenye kwa maana ya kwa msajili wa vyama vya michezo nchini Tanzania. Tuko pamoja wakati wote.